Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Utalii ni suala la kitaifa, ndiyo maana Kamisheni ya Utalii imeamua kuwashirikisha wadau mbalimbali ili kupata maono ya pamoja, na ni matumaini yetu baada ya vikao hivi tutapata kanuni iliyo bora. Hayo yameelezwa na Dr. Abdallah Mohamed Juma, mkurugenzi wa utalii kutoka Wizara ya Utalii Zanzibar. Ameyasema hayo mara baada ya kuongoza kikao cha wadau wa utalii kutoka sekta za serikali, binafsi na mabaraza ya miji.
Kwanza tukiona kwamba kama ilivyokuwa inakwenda, wizara kupitia Kamisheni ya Utalii imekuwa ikikusanya maoni haya ya wadau kuhusiana na suala zima la kanuni za makazi ya watalii au wageni. Kwa hiyo tutakapoangalia tutaona kwamba imeonekana katika utungaji wa kanuni hizi kuna umuhimu mkubwa wa kushirikisha wadau wote. Tunajua utalii ni suala la watu wote. Utalii haufanywi na Wizara ya Utalii mambo ya kale, utalii haufanywi na Kamisheni ya Utalii, wala utalii haufanywi na serikali peke yake. Kwa hiyo ndio ikaonekana namna ya bora ya kuwezesha kanuni hii kila mdau aweze kushiriki, ambapo wenzetu wa Kamisheni ya Utalii wametayarisha vikao mbalimbali kwa kuanzia na kamati za ulinzi na usalama za mikoa mitatu ya Unguja. Yaani hapo unazungumza mkoa wa Kusini Unguja, mkoa wa Kaskazini Unguja na mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Lakini vile vile haikuishia hapo, vile vile walifanya vikao Kamisheni ya Utalii katika kujadili hii kanuni ya makazi ya watalii na masheha wote wa wilaya na mikoa zote ya Unguja. Na baadaye tena wataendelea kisiwani Pemba. Lakini leo hii umeona kwamba vile vile kamisheni imeita sekta nyingine binafsi na sekta nyingine za serikali pamoja na halmashauri na manispaa, mabaraza ya miji, ili na wao kupata nafasi yao kuja kuchangia katika kanuni hizi za makazi ya watalii. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao na wao wana nafasi yao. Tukiangalia halmashauri, baraza la mji ni wenye nafasi kubwa, kwa sababu nyumba hizi zilizotajwa hapa ni nyumba ambazo zitafanyika katika maeneo wanayoyasimamia. Lakini kama hiyo haitoshi, tumeona na wenzetu wawekezaji katika sekta ya utalii tumeona lakini wenzetu wanaotayarisha misafara ya utalii, lakini wenzetu wanaopeleka watalii, yani Zatoga, Zato, Zati na Haz, wote wameshiriki katika mikutano hii, kwa sababu kwa njia moja au nyingine na wao aidha ni wafaidika au waathirika kwa kiasi fulani. Kwa hiyo mawazo yao na maoni yao yanapaswa kuingizwa au kusikilizwa kabla ya kanuni hizo kuweza kupitishwa rasmi, ili utalii uende kwenda vyema na kila mtu aone kwamba amechangia maoni yake katika namna ya kuendeleza utalii wa Zanzibar. Na hiyo ndiyo namna bora pekee ya kuendesha utalii wetu wa Zanzibar kuwa utalii salama, utalii rafiki na utalii shirikishi.
Wakizungumza na waandishi wa habari, baadhi ya wajumbe wa mkutano huo wameeleza kuwa kuridhishwa na uamuzi wa kuwaona washiriki hao kuwa na umuhimu wa kutoa maono yao.
Kwanza tunashukuru sana kupata mwaliko kwa ndugu zetu hawa wa Kamisheni ya Utalii kutualika kuona kwamba tunapata nini kanuni ya sasa ya makazi inataka kuanza na kufanya kazi kwa vipi, na sisi tujue kwamba inaendaje. Hii ni sehemu ya kuwapongeza kabisa, kwa sababu stakeholders kujua kwamba kanuni hii ipo na waziri ana nafasi yake, basi ni jambo zuri kabisa. Na kiukweli tumefurahika sana kuwepo hapa, na hivi ninavyokuambia tutaenda kuwaambia wenzetu namna gani tumepata elimu ya hii kanuni mpya ambayo waziri sasa amepewa idhini ya kuianzisha.
Na tumeona kanuni hii ni nzuri. Hata hivyo, kwanza itaangalia ama imezingatia zaidi wale wazawa ambao wanajishughulisha na kufanya shughuli za kutoa huduma za makazi kwa watalii ambao wanakuja hapa. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba hili ni hatua kubwa ambayo serikali inapiga, kwa maana itaweza kupelekea ongezeko la ajira kwa wale ambao watajihusisha na shughuli ya kufanya shughuli za biashara ya makazi ya watalii kwa makazi kwa watalii ambao wanakuja hapa. Lakini pia kanuni hii imezingatia mambo mengi, mazuri.
Uh, Aidha, mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Maji na Nishati ZURA Maisara ulipata nafasi ya washiriki kuwasilishiwa mada kutoka kwa wanasheria na maafisa wengine wa kamisheni na kutoa maono kwa njia ya maswali na majibu. Sambamba na hayo, mkutano huo umewajumuisha baadhi ya wanasheria kutoka taasisi za serikali, halmashauri, watembeza wageni za TOGA, waandaaji na waratibu wa misafara ya wageni Zanzibar ZATO, sekta ya uwekezaji na mahoteli. Na kwa upande wa Unguja ni mkutano wa mwisho kama hiyo na inatarajiwa kufanyika wakati wowote kisiwani Pemba. Kwa Unguja tayari wameshakutana na wakuu wa mikoa na kamati za ulinzi na usalama na masheha wa mikoa yote mitatu ya Unguja. Zulkada.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.